Mfanyabiashara na mtengeneza maudhui mitandaoni Cutting Master ameleta maswali ya sintofahamu kwa Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na hii ni baada ya kuchapisha maudhui yasiyo na maadili kwenye mitandao yake ya kijamii. Na baada ya kupandisha taarifa hii, huyu Cutting Master na mwanadada mmoja katika mitandao ya kijamii anayefahamika kwa jina la Catherine Octavian _CK pale kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram aliweza kupandisha taarifa hii na kumlalamikia Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kuhusu Cutting Master kupandisha taarifa au maudhui ambayo yanakandamiza na yanadidimiza maadili ya watoto Tanzania, huku akisema huyu kinyozi akamatwe, anahamasisha watoto kufanya ngono na watu wazima, na akamtagi Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Lakini baada ya taarifa hii Mheshimiwa Dorothy Gwajima kuipata, amekuja kuitolea ufafanuzi, na kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram Mheshimiwa Gwajima amesema hivi: huyu naye jamani, nani tena ana vibali vya kufanya hii kazi kwa staili hii? Haya, tayari nimeshawasiliana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Kinondoni ili waelekeze wataalamu wote wanaohusika ili mara moja wachukue hatua za kukagua uhalali wa anachokifanya huyu Cutting Master Barbershop kwenye hizi video clips na biashara yake kwa ujumla na yaliyomo kwenye hiyo biashara kama tunavyoyasikia na kuyaona kupitia video hizi. Kisha nami nitatembelea wiki ijayo huko aliko au eneo la biashara kwa uelewa zaidi juu ya taarifa ya ukaguzi wa hatua zilizochukuliwa. Halafu kifuatacho mtakisikia. Asanteni kwa ushirikiano. Mwisho wa kunukuu. Sasa huenda unaweza kuwa haufahamu nini ambacho kilikuwa kinazungumziwa, huenda haujaiona taarifa hii ambayo huyu mwanadada Catherine Octavian _CK aliweza kumtagi Mheshimiwa Dorothy Gwajima kwa ajili ya kutambua nini ambacho kinaendelea au nini ambacho alikifanya Cutting Master. Hapa mbele kuna video ya huyu mwanadada Catherine pamoja na hiyo video ambayo ni ya Cutting Master akifanya mahojiano na hawa vijana wawili ambao wana trendi sana mitandaoni, na akiwaelekeza na akiwaomba pia waweze kumtongozea mwanadada aliyekuwepo mbele yao hapo. Tazama kwa umakini.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo nimeangalia limeniumiza sana, nataka nishare na nyinyi ndugu zangu wa Tanzania, especially kwa sisi vijana tunaojitambua na kujielewa, kwa sababu sasa hivi kuna aina ya magrupu ya vijana wa aina hizi mbili. Kuna vijana sisi ambao tunajitambua na tuna hofu ya Mungu, lakini pia kuna vijana ambao kiukweli wanaonesha mfano wa hovyo na wa hovyo ambao ni machukizo mbele za Mungu, lakini wanavunja sheria za watoto, haki za watoto, wanavunja hata maadili yetu ya Kitanzania. Ni mfano mbaya, na ninaomba Mheshimiwa Gwajima, tunakuita hapa Watanzania, mimi nawakilisha Watanzania wanaojielewa. Mheshimiwa Gwajima, angalia huyu kijana huyu anajiita Cutting Master. Kijana huyu huyu Cutting Master, sijui ni Cutting Master, sijui ni vitu gani anavokata hivyo, ni kinyozi. Ana video hii ameposti, anapromoti watoto kwenye swala la ngono, watoto wadogo kabisa wa kiume. Hivi huyu kijana anatakiwa aitwe ahojiwe. Na pia hizi vi online vya kishenzi shenzi ambavyo vinaanzishwa vinapunguza hadhi na uzito wa tasnia yetu ya habari kabisa. I'm telling you, ni kinyozi. Sasa sijui unachukua maiki, unaona sifa hivi, unafikiri broadcasting jamani, hivi jamani, wizara ya habari hivi hamuoni kwamba watu wanachafua tasnia yetu ya habari? Angalia huyu baba mtu mzima ameoa na ana familia, unachukua vijana watoto wadogo hawa size ya watoto wako, unaona raha kuwatengenezesha content za kingono, sijui ni wasanii. Hebu angalieni na nyinyi kama wazazi.
Mtoto na mdomo fulani, una madimpozi fulani hivi, mwenyewe ameimba Mario. Bodi ya Fantana. Hem, geuka kidogo.
Nataka usimame hapa wewe unitongozee huyu mtoto wa kike maneno ya kiutu uzima. Karakta yako ni kwamba wewe inatakiwa mtongoze ubinti mpaka ukubalie.
Imani kikweli, binti, sura yako macho yako yalivyo maini mashavu yako yalivyo na vidimpozi vichochoro fulani, Una lips mpaka nakubali show, una kichokozi, mtoto na kiuno fulani penye penye, una mshindo fulani ulotatuka, una komo fulani la baruti likibaruka tu linatanulia mimi, si unaelewa? Una vitu fulani jamani, kiukweli mimi nimekuelewa mtoto, au unasemaje? Waambie kwamba umenielewa. Umenielewa.
Sema ukweli.
Sema ukweli. Huyu kashanielewa. Unaambiwa mwanamke akiona aibu juu kakuelewa. Kakuelewa. Jamani.
Eti ushamkubalia? Au kwa saundi hizo wewe unaonaje, utakubali?
Bado.
Huyu anaonekana Mswahili. Huyu Mswahili. Wazungu wenyewe wanajikubali. Wazungu wanajikubali. Mimi Waswahili ndo hapo hatupatani. Jamani binti, acha Uswahili.
Eh.
Swaga za kizungu zile.
Haya, twende kazi. Naomba nipigie saundi mtoto.
Unajua sisi watu kama sisi bwana, tunaanza kwanza na kuvua shati kwa sababu joto likipanda huwezi jua mizuka inaanza hapa hapa. Unajua tangia nilipokuona siku ya kwanza nini nilipagaa kiukweli. Kwanza una mikono milaini ambayo ukishika kichwa kinashikika, kinabinyika. Mtoto na jicho fulani vya amazing ambao watu wakimwangalia mamangu mwenyewe anasema yes, nimepata mke. Mtoto na mdomo fulani, una madimpozi fulani hivi, mwenyewe ameimba Mario bodi ya Fantana. Hem, geuka kidogo. Samahani. Ili umbo ni zuri sana jamani. Ni zuri sana jamani. Nimelipenda sana kwa sababu unajua mtoto fulani amazing, hata ukikaa na mimi ukikutuliza kifuani kikolo utatulia mpaka nyota una yes, umetulia na mimi. Mtoto mzuri, mtoto nimekupenda, mtoto mweupe, rangi ambao rangi ya ulisi, umelisi kwangu rangi kikweli.
Oya, hebu niambie, saundi zipi noma hapa? Saundi zipi noma? Saundi zipi noma?
Ah, huyu dogo anajua.
Ameoa, kwa hiyo umeondoka naye?
Nilikwambia tangia mwanzo. Hivi ndo vitu vyako unavipataga. Mimi ni mtabako.
Anaelekeelekea.
Anaelekea elekea.
Swaga zangu za kichochoroni.
Please, jamani. Eh? Yaani alafu sasa nyinyi watu ambao mnakuwa mnapenda umaarufu wa kijinga ambao umaarufu hautusaidii, haumpi Mungu utukufu, umaarufu wako haumpi Mungu utukufu wala hauna matunda mazuri katika taifa letu na hata maadili, especially kwenye maadili yetu. Na tunaomba, yani, huyu kijana anatakiwa aitwe ahojiwe. Na pia hizi vi online vya kishenzi shenzi ambavyo vinaanzishwa vinapunguza hadhi na uzito wa tasnia yetu ya habari kabisa. I'm telling you, ni kinyozi. Sasa sijui unachukua maiki, unaona sifa hivi, unafikiri broadcasting jamani, hivi jamani, wizara ya habari hivi hamuoni kwamba watu wanachafua tasnia yetu ya habari? Angalia huyu baba mtu mzima ameoa na ana familia, unachukua vijana watoto wadogo hawa size ya watoto wako, unaona raha kuwatengenezesha content za kingono, sijui ni wasanii. Hebu angalieni na nyinyi kama wazazi, angalia.
Naam, na hiyo ndo video ambayo mpaka sasa hivi inamweka matatani Cutting Master Baba Shop. Huyu ni kinyozi kutoka pale Dar es Salaam ambaye pia ni mtengeneza maudhui katika mitandao ya kijamii. Maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Niachie hapo chini kwenye comment section. Hii hapa ni MONNY TV Online, sehemu pekee ambayo tunakuletea taarifa za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Moni himself. Asante zaidi kwa kusubscribe YouTube channel hii na kuwa moja kati ya familia ya MONNY TV Online.